Anasema basi, anasema vitu, lakini ule mzigo ule ambao Mungu anamkusudia autoe hausemi, anauacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanakwenda makanisani lakini bado wavuta sigara. Kwa hiyo anasema mengine lakini anaacha yale, anaona kama Mungu hawezi kumsaidia. Sasa anapobakisha baadhi ya vitu, ndipo sasa unamkuta roho ya namna hii inaendelea kunyondea. Kadri ya siku zinapokwenda inazidi kudidimia, kadri ya siku zinapokwenda inazidi kudidimia, inazidi kudidimia, kwa sababu yako mambo ambayo kwa Bwana anayapeleka na yako mambo ambayo kwa Mungu hayapeleki. Anaona kama hiyo ni private life ya sehemu ya maisha yake. Hawezi kusema mambo ya namna hiyo, hata kwa Mungu hawezi kujieleza. Unajua, sio lazima ukayaseme kwa kuhani, sio lazima ukayaseme kwa mtumishi, lakini yapatie nafasi kuyasema mbele za Bwana. Pale unapokuwa private time ya kuongea na Mungu kwa ajili ya kumpelekea ile toba yako, lazima ueleze jinsi unavyojisikia kulingana na ule mkoba wako wa kichawi, kulingana na ule mkoba wako wa uganga. Haleluya. Kwamba Baba, katika Yesu naomba nisamehe, nisamehe Mungu, lakini mimi najua unaniona kwamba nina uchawi nimekaa nao. Bwana, angalia Mungu, siwezi kutoka katika hili, tafia mimi dhambini, nimepigwa mikwara mimi, kwamba nikisema mambo yanaisha, nikisema mambo yanaharibika. Mungu naomba Bwana basi nikumbuke, nisaidie hata kwa njia yoyote ili iweze na nikufanikiwe pia. Nakwambia hata kama ukifa na mkoba wako mbinguni unakwenda. Haleluya. Kwa sababu Mungu alishajua, alishaona unachokisema. Pamoja sisi tutahukumu kama wanadamu. Hii kafa, alipokufa tu tumeenda kufungua ile shangazi kaja, tumekuta kule kuna chungu, tumekuta kuna chungu, lakini huyu alishasema kwa moyo wake, kwa maumivu yake, akajiachilia mbele za Bwana. Na Mungu kwa sababu anasema yeye ndio kazi yake, anasikia wenye dhambi, anarehemu, anasamehe, lazima ataitika tu, atamsamehe, lazima tu, kwa sababu kusamehe sio kazi ya mwanadamu, kusamehe ni kazi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wanadhani kwamba ukipeleka toba atakaye kusamehe ni mchungaji Peter, umefeli. Wengine wanasema ya kwamba atakaye kusamehe labda ni mwinjilisti, umefeli. Wengine wanasema ya kwamba atakaye kusamehe labda ni mchungaji msaidizi, umefeli. Atakaye kusamehe ni Mungu wa mbinguni. Huyo peke yake akiamua imekwisha. Haleluya. Hapangiwi na mtu, hapangiwi cha kufanywa, haelezi chochote. Yeye akisema huyu mchawi nimemsamehe, huwezi kusema kwa namsamehe huyu, yeye hujamsamehe. Kwani majambazi sio wote wanaokwenda motoni, wako majambazi wengine dakika za mwisho wanakwenda mbinguni, kama yule aliyetubu msalabani akiwa kwa Yesu. Sasa usiweze kulazimisha ingekuwa hivyo sasa majambazi wote waue. Ikifika mwisho sasa kila mtu anasema oh Yesu, mikononi mwako na mimi nakuja, naomba niangalie. Mungu ana kanuni zake, ana sababu zake na ana mipango yake katika hilo eneo. Ndio maana amelivua kwa watumishi, amelitoa kwa injilisti, amelitoa kwa walimu, ameliacha kwake mwenyewe. Zoezi la kusamehe ni lake mwenyewe tokea enzi na enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukibakisha mengine ukayaacha, utaponaje? Haleluya. Utaponaje kama tayari uko njiani ulipopita, pamoja ni mke wa mtumishi, umeshapata mwanaume anaitwa Cheusi, anatambulika kwa Cheusi, wewe uko ndani tu unatubu mengine, ukutana na Cheusi mnapanga mipango meusi, ukija huku unatubu mengine, ukutana na Cheusi unapanga mipango meusi. Utaponaje? Utaponaje katika hilo eneo? Utaponaje? Na ukifa unaenda wapi? Maana kuna watu wanaishi kama wana garanti. Siku moja tulikuwa tunamshuhudia kijana mmoja habari za Yesu. Unashuhudia anasema, mimi mchungaji bado na ujana huu. Nisimame zaidi na ujana huu. Mchungaji mimi bado na ujana huu. Nikamwambia hata kama kijana utakufa, kufa akina.